Sasa tuelekee jijini Arusha. Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Zainabu Chaula amekutana na mashirika yasiyo ya kiserikali NGOs ili kusikiliza changamoto wanazokutana nazo wakati wa utendaji wa kazi zao na kuzitatua. Akizungumza katika mkutano huo, Dr. Chaula amesema serikali imetoa nafasi kwa mashirika kubuni miradi ya maendeleo kwa kushirikiana na mashirika yasiyo ya kiserikali, ambapo amesisitiza mashirika yote yajisajili kwenye mfumo ili yaweze kuhakikiwa.
Kujisajili ni uhai wako. Tuone kama takwimu zina shida, tuzihuishe. Tumeongeza hapa sisi, kila mwenye anaitwa mwenye kikundi, mwenye shirika lazima abuni miradi ya maendeleo. Lazima abuni miradi ya maendeleo. Kama umeweza kuandika pepa mpaka ukapewa pesa huko na mzungu, unashindwaje kuandika project tukakupa 10% ambayo iko kwenye halmashauri? Tuna hela serikali pale, na ni hela nyingi zipo. Mimi nimejifunza kitu kimoja, nimewambia wote, nendeni mkasome budget ya hotuba ya Wizara ya Uvuvi, Mifugo na Kilimo. Nendeni mkasome pale. Mimi na interest nako pale, wanazungumzia vizimba vya samaki, kwamba soko la samaki liko wazi, liko wazi wazi wazi.
Naye mwenyekiti wa NACONGO Taifa Lilian Badi ameeleza changamoto zinazowakumba na wanatarajia serikali itawasaidia katika kuzitatua.
La msingi sana ningependa nilisisitize kwa wadau wenzangu wana sekta, tunapokuwa na mikutano yetu ya sekta, ningeomba sana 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 tuweze kuwa tunahudhuria. Tumepokea baraza likiwa na changamoto nyingi, na mpaka sasa tunapozungumza kuna changamoto nyingi sana ambazo tunatarajia uongozi wa wizara utatusaidia kutoa kipaumbele ili kuweza kuaddress. Na tulijikita sana kwenye kutengeneza vitendea kazi tunapotoka kwenu kwenye sekta ili tuweze kuwa na vitendea kazi.
Kwa upande wake, afisa maendeleo ya jamii mkoa wa Arusha Dennis Mgie amewasisitiza viongozi wa mashirika hayo kutoa taarifa kwenye ngazi zote za serikali katika maeneo waliopo ili watambulike.
Changamoto tulio nayo kubwa hapa ni kwa namna gani sisi tunajitambulisha kwenye yale maeneo. Hauwezi kuwa haushirikiani na wale watu alafu wakakutambua. Lazima uangalie hilo. Na ushirikiano uko wapi? Ushirikiano upo kwenye taarifa. Taarifa, hatuwajibiki kupeleka taarifa moja kwa moja wizarani tu. Taarifa inaanzia kwenye mamlaka ya chini kabisa ya serikali za mitaa, ambapo taarifa yako ni lazima ionekane kwa mtendaji wako, ni wa mtaa au wa kijiji, ni wa kata, ambayo itasoma kwenye WDC, ionekane kwa msajili kwa maana ya wilayani, na itakwenda kwenye ngazi ya taifa.
Kabla ya kikao hicho, katibu mkuu alitembelea maeneo mbalimbali ili kujionea shughuli zinazotekelezwa na mashirika hayo yasiyo ya kiserikali. Tukio